Nyinyi ni watu ambao mna maisha yenu yako private kidogo, lakini siku za hivi karibuni umeonyesha kuwa open. Tunaona kuna msichana mzuri sana unampost Instagram nini, na ni wazi kwamba ni shemeji yetu, au sio? Hiyo inamaanisha kwamba umemweka official kwamba huyu ndio tumtambue, ama tusemeje?
Ya, manake ukisema official labda tayari umepiga pete nini, unajua hiyo official. Manake kuna official siku mbili tatu vitu tena unashangaa vipi mzee.
Eh,
Kwa hiyo of course mimi ni mtu kamilifu, lazima uwe na ubavu kidogo ya, si unajua tena.
eh, eh. Au sio? Eh, yeah.
Kwa hiyo najaribu jaribu taratibu, ni vitu ambavyo sijavizoea. Sasa unajua kuna zile bwana, ni post sasa kama kweli
Eh, eh. Okay. Kwa hiyo ni pressure hiyo.
mtu anataka naye anataka atesti kuna bana, haya mambo ya mapresha yapo.
Eh.
Unajua na mtu naye anataka kuangalia vipi huko, tusiwe tunadanganyana.
Okay. Akupime kwanza. Ah, yeah, sure.
Yanaambia kwani haya mambo hatuwezi kuyapeleka tu kimya kimya?
Eh.
Usiniletee mambo hayo.
Okay.
Ya, okay, anasema okay, poa basi. Mbona huoni kina fulani? Anasema haya mama, sawa.
Hey.
Inabidi unamweka hapo.
Okay.
Ya, inawezekana lakini ukatundika ukaharibu mipango mingine.
Sasa. Ah, au sio?
Lakini ya ni sehemu ya
So yule nani yule?
yaani msichana nikutana naye huko Marekani, lakini anasoma London.
Mm. Okay.
Ya, anasoma no, ni Marekani Mwethiopia.
Ni mbongo. Ni Oh, Kiswahili hajui.
Ya, kabisa.
Okay.
Pale no Swahili, kwa hiyo inabidi mazoezi ya ulimi sana.
No Swahili. Eh.
Alafu sasa pata picha mambo ya wapenzi, inabidi ukiongea naye kwenye simu kama ni masaa mawili inabidi uweke na jokes, kwa hiyo inabidi na jokes za kizungu zijue.
Eh. Za kizungu eh.
Umeona shughuli yake hapo eh.
Hatari au shughuli unayo.
Kwa hiyo inabidi yani sio mchezo, lakini nafurahia kwa sababu na mimi nazidi kupata mazoezi.
Eh. Mazoezi.
Sasa zamani kwa hata nikipigiwa simu ya kuongea Kiingereza inabidi nikajifiche ndio nimalizane na broken zangu zote.
Ah, ah, ah. Mm. Eh. Eh.
Lakini sasa hivi napata confidence, napokea simu hata nikiteleza, lakini mtu jamaa anateleza kinyamwezi.
Ah. Eh.
Yeah, yeah, kwa hiyo
Au sio? Yeah. Kwa hiyo anakuja lini sasa Chris ajue nyumbani Tanzania?
no, she was supposed to be here hii December, lakini na mimi sasa nimekuwa, unajua mambo yale yanataka time kidogo.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Zanzibar umenyosha miguu juu ni, lakini sasa huu muda nao wa kutafuta, mbona sasa hilo ndo tatizo.
Eh. Au sio?
Desemba hii sio Desemba ya kunyosha miguu.
Mm.
Desemba hii kama hivi unafanya promotion ya ngoma hapo hapo tena unataka kupiga shows nini nini, kwa hiyo inabidi uconcentrate kwenye kazi.
Mm.
Unajua kuna muda wa kazi na kuna muda wa kurelax.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo yule inahitajika urelax kidogo. Mwenyewe umeona kazi yenyewe
Eh, kazi ile wanaita mzigo ni hatari.
kazi kazi.
Msichana mzuri namfollow, namfahamu.
Sasa
Namfollow na kuonaga picha zake na vitu kama
na anapataga pressure, ananiambia wasipoposti watu wanaanza, we mbona umposti mwenzio, unajua tumekufollow kwa sababu gani?
ah.
Sasa naambia no, inabidi wazoee hao ni Watanzania.
Eh. Au sio?
Yeah, ndo maisha yetu tunayoishi.
Comments nyingi za Kiswahili. Yeah. Mm.
Unajua mwingine wanamwambiaga hivyo, dada, mbona unajishaua sana kwa kuwa unajiona mzuri au eh?
Ah. Eh. Eh.
Tumechoka, eti tumechoka. Sasa jamani, mnamfollow wa nini mtoto wa watu?
Eh. Wanataka afanyeje?
Sometime wanamcommand kwamba ni apost picha zangu.
Ah, okay.
Sometime kumbe ni utaratibu. Hata mimi naambia no, kausha.
Eh, sio lazima. So nyinyi wenyewe ndio mnajua nani ikoje.
Sio lazima. Ehe, umeona, naambia twende tu taratibu taratibu, usisikilize as long as nyinyi, yani mtu usiishi, manake usiishi kwa demand za watu.
Yeah. Mm.
Sasa mnatoka nje ya mstari ya malengo mlijiwekea.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay. Kuna hasara yoyote ya kumweka wazi mtu wako hivi?
Yeah, sometime hasara zipo, wengine labda walikuwa ni mashabiki zako, lakini huku wanakuinda, unampoteza automatically, ndio wao unakuta
Eh, yeah. Kuna mtu alishakwambia ame mind yani, oh, umevunja moyo.
wengi tu. Yeah, hata leo nimeamka asubuhi nipata bonge la ujumbe tena ni WhatsApp sasa.
Ah.
Yeah, mtu anakwambia Ommy, yani mimi nataka nikuzalie mtoto lakini najua demu wako mzuri kuliko mimi ila so unajiuliza huyu kwanza kapata wapi namba yangu?
Mm. Eh?
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini unazoea tu sasa, unaona Uko kwenye spotlight lazima upate watu wa hivyo yani.
Halo. Mm. Yeah.
Lakini pia unashukuru, unaona kwamba watu wana love na wewe.
Yeah.
Japo huwezi kuridhisha kila mtu, unajua.
Kweli.
Yeah.
Ukiangalia Diamond ana mtoto Alikiba, Fidi, FA, nani wewe vipi mzee?
Inasikitisha sana. Ndio hivyo tunajaribu jaribu.
Mm.
Sasa sana.
Una hamu pia, unatamani?
Tena sio tu kutamani kuwa na mtoto na kuoa kabisa.
Mm. Hauna wewe? Hauna?
Sina.
Okay.
Yeah.
Unatamani kuoa kabisa.
Kuoa kabisa niwe na familia nina.
Okay.
Lakini vitu hivi vinaenda kwa time.
Mm. Yeah.
Unajua wewe unaweza ukapanga hivi, mwenzio nao anapanga hivi, kwa hiyo inabidi msikilizane hapo ili mkitoka mnatoka na uamuzi bwana.
Mm.
Sasa hivi tutembeze bakuli la michango. Unakutaga zile message kila ukiamka.
Eh, familia fulani na kukaribisha kwenye nani.
Nani? Message imeingia.
Yeah.
Kama hapa nashukuru ndugu yangu Baghdad ameoa salama, manake zile message zake utazania zilikuwa zina broadcastiwa na Tigo.
I see. Sasa kwa maisha mazuri mzee, hauna pressure na fulani.
No, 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 no. Kiukweli na focus tu mimi mwenyewe, lakini sina mtoto, lakini na familia nyumbani, kuna bibi, mamdogo, mjomba na wote wanakuangalia pia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Mm. Okay, yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Au sio? Mm.
Ni familia, kwamba una play part nawe kama mwana familia.
Yeah.
So unajua mnapokuwa familia kubwa na ushakuwa mtoto wa kiume unajitegemea, kuna majukumu mengine ya kifamilia lazima pia ushiriki kama mwanafamilia.
Sure. Mm.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi, lakini na focus.
Mm. Mm.
Lakini ingekuwa naishi mimi mwenyewe na mke na mtoto, unajua inakuwaga tofauti kidogo kwamba kuna jukumu sasa hili ni lako.
Mm. Eh,
Unajua kuna lingine la familia unaweza ukalitema, bana mjomba, hem nisaidie nimeshindwa, lakini lako inabidi ufe nalo.
eh, kweli.